Watu wote mule ndani tukauliza swali, anahusikaje? Yule mganga akasema hapa hata mumpe mamilioni ya pesa hatokuja, sio rahisi kuja, anajua alichokifanya. Mke wangu akasimama akamuuliza yule mganga, unataka kusema baba yangu ndiye anayesababisha mimi kutokupata mtoto? Mama mkwe wangu akasema haiwezekani. Mume wangu asivyotaka kabisa kujishughulisha na mambo ya kishirikina, anawezaje kuwa mchawi? Yule mganga akawa anatabasamu huku anatikisa kichwa kusikitika. Akasema, nyinyi msichojua kuhusu watu wabaya hapa duniani, siku zote hujidhihirisha kwa namna nzuri. Hakuna mtu mbaya anayejidhihirisha wazi kuwa yeye ni mbaya. Ukiona mtu anafanya hivyo, basi ujue huyo sio mbaya, anataka tu kuonekana mbaya. Wachawi mara zote huwa wanajifanya hawataki kabisa mambo ya ushirikina na uganga, lakini huwa wanafanya hivyo makusudi ili kujiweka mbali na kudhalilishwa. Wanajua madhara ya familia zao au watu wa karibu ambao wanajua ndio wamewafanyia ubaya. Mkitaka kuamini, mpigieni tena simu, mwambieni huyu mtaalamu amesema unakuja au akulete yeye, halafu mtaona. Basi mke wangu huku akiwa amesimama anahema juu juu kwa jinsi ambavyo haamini anachokisikia. Basi akachukua simu yake akampigia baba yake simu. Simu ikaita wee bila kupokelewa. Mke wangu akasema hapokei. Ah, baba, inawezekanaje? Mama mkwe wangu akasema, yani nimeishi na mume wangu mwaka wa 40 huu, hata siku moja sijawahi kuhisi kama anaweza kuwa na mambo kama hayo. Inawezekanaje? Inawezekanaje ikawa hivi? Mimi na mama yangu tukawa tupo kimya tu, tunaangalia na kusikiliza. Yule mganga akasema kama sio yeye basi mwambieni aje. Mama mkwe wangu akasema hebu subiri. Akatoa simu yake akampigia. Alipopiga simu ikaita, kisha ikapokelewa. Mama mkwe wangu akamwambia mumewe, Baba Beatrice, upo wapi? Mganga anauliza unakuja au akulete yeye? Mama mkwe wangu akakaa kimya kusikiliza. Baada ya sekunde kadhaa akasema unatakiwa hapa, yani haraka sana iwezekanavyo. Mganga akasema mwambie kama hataki basi mimi najua nitakachofanya. Mama mkwe wangu akamueleza mumewe jinsi mganga alivyosema, kisha akakaa kimya kusikiliza. Halafu baada ya muda akakata simu. Mganga akamuuliza anasemaje? Mama mkwe wangu akasema huyu kweli atakuwa anahusika, anaongea vitu ambavyo hata simuelewi. Mke wangu akamuuliza mganga, kwa hiyo baba yeye amefanya nini haswa? Maana mpaka sasa mimi sielewi. Kondom zilizotumika, halafu mimi sishiki ujauzito, yani kimefanyika nini haswa? Yule mganga akasema yani kilichofanyika hapa ni vitu vya kichawi, halafu uchawi wa kiini macho, uchawi wa kimazingaombwe. Ndio maana mmeona jinsi tulivyopata tabu mpaka kujua kama ni uchawi.
Muda wote tulikuwa tunahangaika tukijua ni usaliti, tukawa tunatafuta aliyesaliti. Huyu mzee kwa sababu zake anazozijua yeye mwenyewe aliamua tu kuzuia nyinyi msipate mtoto, na alifanya hivyo kimazingaombwe. Zile kinga zote alizozitoa huyo mzibua vyoo chooni zilikuwa ni kinga mlizotumia nyinyi wenyewe bila kujijua. Ndio maana jana nilipowapa dawa mkafanya tendo, hii kinga mkaikuta kitandani, mazingaombwe yakashindwa kukamilika kwa ile dawa niliyowapa. Yaani kilichokuwa kinafanyika, nyinyi kila mlipokuwa mnashiriki tendo mlikuwa mkitumia kinga bila kujua. Tangu mmeoana hamjawahi kushiriki tendo bila kinga, na ndio maana ilikuwa ni ngumu kwenu kupata mtoto. Hamwezi kupata mtoto kama mnatumia kinga. Mimi nikamuuliza yule mganga, kwa hiyo hizi kinga nilikuwa navalishwaje? Maana sikuwahi kuhisi kabisa kama nimevaa kinga. Yule mganga akasema hayo sasa ndio mazingaombwe, na nikueleze jambo ambalo hutoliamini. Mimi kwa shauku nikamwambia mganga nieleze. Yule mganga akaniambia, najua mko na wazazi wenu hapa, kuna vitu sio vya kuongea, lakini hatuna jinsi, inabidi tuongee tu. Wewe hata ladha halisi ya mkeo hujawahi kuipata tangu umuoe, kwa sababu ulikuwa unatumia kinga tu kila mkishiriki tendo la ndoa. Mama yangu akauliza, sasa mganga, kwa hili lililotokea tunafanyaje? Maana kama kutokea ndio limeshatokea na aliyelifanya ni mzazi. Kwa hiyo nadhani tuangalie tunafanyaje kulitatua. Yule mganga akasema huu ni uchawi wa kimazingaombwe, tunaweza kulitatua, lakini ili tulimalize kabisa ni lazima yeye mwenyewe afike hapa. Mama mkwe wangu akasema kufika hapa hawezi, ameshajua kuwa uchawi wake umejulikana, hawezi. Mke wangu akasema yani miaka 7 nahangaika kutafuta mtoto, mimi na mume wangu kila kona, kumbe baba yangu ndio anafanya haya. Mke wangu akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia. Mama yangu akasimama akamsogelea mke wangu, akawa anambembeleza. Mganga akasema hatuna namna, kwa kuwa tunataka kulimaliza hili, basi ni lazima huyo mzee aje hapa. Mke wangu akasema ngoja, ngoja mimi nimpigie. Mganga akamwambia usijisumbue, huwezi kumpigia akaja, huyu inabidi aletwe hapa, ngojeni. Mganga akainuka akapiga hatua akaingia kwenye ule mlango wa kile chumba anachoingiaga kwenda kubadilisha nguo. Alipoingia akaenda kuchukua pembe na usinga, akatoka navyo, akaja akakaa navyo chini pale alipokuwa amekaa. Alipokaa tu akaanza kupigapiga ule usinga kwenye pembe, huku anaongea maneno ya kilugha. Akafanya vile kwa mara kadhaa, kisha akauliza kumuuliza mke wangu, baba yako anaitwa nani? Mke wangu akajibu, Usindo Mbala. Yule mganga akawa anaongea kilugha huku analitaja jina la yule mzee. Akalitaja kwa mara kadhaa, alafu akanyamaza. Akaweka usinga na pembe chini. Akasema atakuja hapa mwenyewe, tumsubirini. Basi mimi, mke wangu, mama mkwe wangu na mama yangu tukawa tumekaa tu tunamsubiri. Mke wangu na mama yake wamenywea kabisa, hawaamini walichokisikia. Basi mule ndani watu wote tukawa tupo kimya, kila mtu anatafakari kivyake. Mimi nikajiambia, ina maana baba mkwe wangu alikuwa anafanya hivyo kwa ajili ya nini? Yaani anazuia mtoto wake asipate ujauzito. Nikajiambia ila kweli uchawi upo. Basi tukasubiri pale kwa muda mrefu kidogo. Mke wangu akamuuliza mganga, anakuja kweli? Mganga akasema, yani msijali, atakuja mwenyewe mpaka hapa, wala hamtomuelekeza. Atafika mpaka hapa na atafika muda sio mrefu. Basi tukawa tumetulia tu, tunasubiri baba mkwe wangu afike pale kwa mganga. Tukakaa kama dakika 10 hivi. Ghafla tukasikia purukushani kama mandoo mandoo yanaguswa guswa huko ukumbini. Halafu mlango wa kile chumba cha mganga ukafunguliwa kwa nguvu. Akaingia baba mkwe wangu akiwa katika hali ambayo watu wote mule ndani tulishtuka na kushangaa. Baba mkwe alikuwa yupo pekupeku. Alikuwa amevaa suruali na shati, shati ambalo vifungo vyote vilikuwa vimekatika, kifua na tumbo vyote viko wazi, lakini alikuwa anahema juu juu, macho ameyatoa. Mama mkwe wangu akauliza, mbona yupo hivi? Yule mganga akainua mkono wake juu kumwashiria mama mkwe wangu anyamaze. Basi mganga akachukua usinga akawa kama anamfagia baba mkwe wangu miguuni, akamfagia kama mara 7 hivi. Yule mzee akaanza kulia. Sisi sote tupo kimya, tunashangaa tunachokiona. Mganga akachukua pembe akampulizia yule mzee usawa wa mdomoni. Yule mzee akawa analia zaidi, huku anasema haitakiwi, ni mwiko, haitakiwi kabisa. Yule mganga akamuuliza, kwa nini unafanya hivi kwa binti yako wa kumzaa? Baba mkwe wangu akawa anasema haitakiwi, haitakiwi mtoto, haitakiwi. Akawa anajibu, lakini anaongea kama mtu aliyechanganyikiwa hivi au mtu ambaye hayuko sawa. Mganga akamuuliza, nimekuuliza ni kwa nini unafanya hivi? Baba mkwe wangu akasema, kiapo, kiapo, nilikula kiapo. Mganga akamuuliza, kiapo cha nini? Ongea, ongea, ujieleze mbele ya wanao ili tufute hicho kiapo, hili jambo liishe, tulimalize hapa, watoto waanzishe familia yao. Baba mkwe wangu akawa anapiga kelele kama anaungua vile. Mganga akasema, aha, kumbe haya, hebu eleze watoto wako. Baba mkwe wangu huku akilia akasema, mimi nilitakiwa kuwa kiongozi wa kichawi kwenye uchawi wa siri wa familia yetu.
lakini sikutaka uongozi. Sasa ukikataa kitu kwenye majukumu ya kichawi, ni lazima ukatae kwa kafara. Mganga akamuuliza baba mkwe wangu, hii ndio kafara yako? Yule mzee akasema hapana, hiki ni kiapo cha kafara. Mganga akamuuliza baba mkwe wangu, kama hiki ndiyo kiapo, kafara ni nini? Baba mkwe wangu akawa yupo kimya, analia tu. Mganga akamuuliza, unasema au nikufanye useme? Baba mkwe akawa yupo kimya tu. Mganga akamwambia sawa, sasa kwa nini ulikula kiapo hiki? Baba mkwe wangu akasema, nilikula kiapo ili kusindikiza kafara yangu. Unapokubali kafara unayopangiwa, basi lazima uwe na kiapo cha kusindikiza kafara, kwa sababu kiapo hicho ndio kitathibitisha kichawi kuwa kafara inaendelea kufanyika. Yule mganga akasema, waeleze hawa wanao vizuri, wao ndio hawajui mambo ya uchawi, waelezee wakuelewe, kwani kafara unapangiwa. Baba mkwe wangu akasema ndiyo, kwa kuwa unakuwa umekataa majukumu kichawi, basi unapangiwa kafara, na unapopangiwa hutakiwi kuikataa hata iwe kubwa vipi, kwa sababu ukikataa unakufa. Mganga akamuuliza, kwa hiyo wewe ulipangiwa kafara gani mpaka ukaiwekea kiapo cha kuhakikisha mwanao anakuwa mgumba? Watu wote mule ndani tukawa tupo kimya, tunasubiri kusikia baba mkwe akisema hiyo kafara. Baba mkwe akawa kimya tu. Mganga akamwambia, nimekuuliza au unataka uropoke tu? Usinipotezee muda. Baba mkwe wangu akasema, wewe si unajua kama kiapo kinakuwa kwa binti yako halafu kinapelekea ugumba, basi unajua kafara ni nini? Mganga akamwambia baba mkwe wangu, kama wewe ungekuwa mganga kama mimi, halafu mimi nimemfanyia binti yangu hiki ulichofanya wewe, ungeambiwa wewe ndio utaje kafara yangu, ungetaja mbele ya binti yangu, mke wangu na mzazi wa mkwe wangu? Nisikilize hapa, unatakiwa utamke wewe mwenyewe unaitoa hiyo kafara, ili wanaokusikia wakuamini, kwa sababu imetoka kinywani mwako. Baba mkwe wangu huku akilia akasema, siwezi kutamka, siwezi. Mganga akasema, sawa, ngoja nikutamkishe. Baba mkwe wangu akawa analia tu. Mganga akasema, jamani, huyu mzee alikuwa anafanya uchawi mbaya sana kwenu, lakini ndio mambo ya wachawi, hawajawahi kuwa na uchawi mzuri. Mganga akasema, sasa hapa nitamfanya huyu mzee aseme ukweli, lakini nitaomba mkaze moyo, kwa sababu kafara za kichawi zinatisha sana na zinakuwa ni kafara za ajabu sana. Mara nyingi zinaenda kinyume kabisa na mifumo ya kiubinadamu na kiutu, lakini tunafanya hivi ili tulimalize hili jambo. Nyinyi wanandoa Muweze kupata uwezo wa kushika ujauzito, muipate haki yenu ya kuwa na familia kama ilivyo kwa watu wengine. Yule mzee mganga akapiga hatua, akatoka nje kabisa ya kile chumba kama anaondoka mule ndani. Sisi tukabaki kimya, mimi, mama yangu Beatrice, baba yake Beatrice na mama yake, watu wote kimya. Tunamwangalia baba Beatrice akiwa amesimama tu analia, huku ametoa macho, anazungusha zungusha shingo yake kuangalia angalia mazingira ya kile chumba. Baada ya muda yule mganga akarudi akiwa na ndoo yenye maji na kopo. Akachukua dawa ya unga kwenye mifuko yake akaweka kwenye yale maji. Kisha akachukua kopo akamwagia baba mkwe wangu makopo 9. Alafu akachukua usinga akamfuta nao uso baba mkwe wangu. Alipomfuta tu uso baba mkwe wangu akaanza kuropoka. Akasema, mimi nilikula kiapo. Kiapo kilikuwa mwanangu asipate mtoto mpaka anakufa. Lakini kafara niliyopewa ilikuwa kafara ya kufanya tendo la ndoa na mwanangu kichawi kila siku ya Jumanne, na nimefanya hivyo tangu ameolewa mpaka Jumanne ya juzi. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.